Pole sana kwa familia. Je, muungano wa One Kenya Alliance utatangaza lini mgombea wake wa kiti cha urais? Ndilo swali linaloulizwa na wafuasi wa vyama vya ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU baada ya vinara wake Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Gideon Moi kutangaza azma ya kuungana kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Mrimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika mchezo unaotajwa kuwa mchafu wa siasa, kila sekunde ni muhimu na vivyo hivyo kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka ujao. Kwa vinara wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa Ford Kenya Moses Wetangula na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, chini ya muungano wa One Kenya Alliance, kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kinyang'anyiro hicho kina kizungumkuti chake.
Well, we are aware, Murimi, of those challenges. But we are not at liberty at this stage. Eh? We must also be strategic, we'll be open about it. We'll be keeping the media notified of every step.
Ila mengi yamekuwa yakiendelea nyuma ya pazia. La kwanza likiwa kuundwa kwa kamati ya wanachama wanane wakijumlisha wawakilishi wawili kutoka kwa vyama tanzu ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU kupanga mikakati ya uchaguzi wa mwaka ujao. KTN News imebaini kuwa kibarua kikuu kwa kamati hiyo ni kuchagua nembo na rangi za muungano, jukumu la pili likiwa kuchanganua kwa kina manifesto za vyama hivyo na kuziainisha na kuwa na manifesto moja ya muungano. Hata hivyo, kipo kibarua kigumu zaidi kwa kamati hiyo, nacho ni kumteua atakayepeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi wa rais, ushindani mkali ukitarajiwa haswa kati ya Mudavadi, Kalonzo na Moi.
The technical team where I was sitting at and the political team, I've given the principals 90 days, a 90-day framework to complete discussions, to complete paperwork, to complete outreach, to the extent that the idea is that by the time people are going for their Christmas, everything should be on the table.
Mahakama ya rufaa inatarajiwa kutoa maamuzi yake kuifufua au kuisitisha rege ya mabadiliko ya katiba ya BBI mnamo Agosti tarehe 20, maamuzi yanayokisiwa pia kuwa na umuhimu zaidi kwenye uundaji wa miungano ya kisiasa, haswa kuhusu iwapo kinara wa ODM Raila Odinga atajiunga na Mudavadi, Kalonzo na Wetangula kwenye muungano wao mpya.
NASA ilifanya kazi yake ni ikakwisha. Hiyo haimaanishi ya kwamba hatuwezi kuungana tena.
The only person they can talk to to reduce their presidential ambition, if at all, is Raila. For Ruto, he is decided. And if you join him, you join him because he's at the top. For Raila, the discussion is how do we make him this time not the flag bearer and then come and support.
I want to invite you to go and read the history of Elizabeth Taylor and Richard Burton and their life in Hollywood. They married and divorced 5 times.
Na pasi na shaka ndoa mpya za kisiasa zitaendelea kuchipuka, zingine zikivunjwa, kinyang'anyiro cha urais cha mwaka ujao kikizidi kushika kasi. Murimi Mwangi, KTN News.
Na chama cha Amani National Congress cha Musalia Mudavadi kimetoa ripoti kuhusu matokeo.